Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
You, can I talk to you?
Naweza kuongea nawe?
Money is not everything.
Fedha sio kila kitu.
And tell your wife,
Na mwambie mke wako, fedha sio kila kitu.
money is not everything.
Ndio baba.
Jesus is everything.
Yesu ndio kila kitu.
Asante Yesu.
Because most of the time your wife, she don't understand you when you don't have anything.
Kwa sababu wakati mwingi mke wako hakuelewi pale ambapo huna chochote.
But what God showed me.
Hicho ambacho Mungu alinionyesha.
Ni kweli baba.
Are you hearing me?
Unasikia?
So she must understand you.
Kwa lazima akuelewe.
Kwa sababu future yako iko very bright.
Ndio baba.
Kwa sababu hatima yako ni nzuri sana.
Ndio baba.
Kuna utumishi kweli wa Mungu ndani, lakini mkeo lazima aelewe majira.
Ndio baba.
Kwa sababu kuna some conflict zinatokea mara kwa mara. Na kuona wakati mwingine unamjenga sana kwenye imani sana.
Ndio baba.
50 ukimjenga sana kwenye imani. Mwambie kabisa kwamba
Ndio baba.
ukimjenga kwenye imani, naona ukimjenga kwenye imani kwamba Mungu hatatuacha, Mungu hatatuacha.
Ndio baba. Ni kweli baba.
Sometimes ukipita challenge moja mbili tatu, why this, why this, why this, why this. Lakini unatakiwa sana umjenge kwenye misingi ya imani.
Ni kweli hata wakati mwingine anapokuwa amevunjika moyo, hata wakati wa ibada naweza nikampa nafasi tu asalimie au aombe kwa ajili ya dakika za mwisho ili awe na imani ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi.
Sisi. Anakuwa anavunjika moyo, anavunjikaje moyo? Samosi ni nyama nyama hiyo, anavunjikaje? Moyo unavunjikaje?
Anavunjika moyo pale ambapo haoni labda matarajio yake, kile anachotarajia kinapochelewa.
Aha. Hapo nimeelewa. Nasema kile anachotarajia hapa, I understand, I understand, I understand.
Nimeshaelewa.
But continue to encourage your wife.
Lakini endelea kumtia moyo.
Amen.
Sisi mwambie, sisi watumishi wa Mungu huwa hatuwezi kuruka kiunzi.
Nashukuru baba. Ni kweli baba.
Afanye hatuwezi nini?
Kuruka.
Kiunzi. Sisi tunapitishwa kweli kweli.
Asante.
Kwa hiyo endelea kumtia moyo, sawa, asivunjike moyo. Kwa sababu kama amesha kujoin wewe, lazima akubaliane na wewe.
Nashukuru baba. Nashukuru baba.
Are we together? So God loves you.
Amen.
Angalia sasa zaidi kazi ya Mungu. Iangalie zaidi kazi ya Mungu.
Amen.
Iangalie zaidi kazi ya Mungu.
Amen.
Mungu atafanya kwa kuwa ni mwaminifu.
Amen. Amen.
Na Mungu yupo hai.
Amen.
Usiruhusu chochote kikutoe kwenye nafasi.
Amen.
Pesa ni rahisi sana kumtoa mtu kwenye nafasi ya Mungu.
Amen.
Sio vizuri?
Ni kweli baba.
So endelea kwa faith kweli, Mungu atakusaidia, sawa? Ila tu nimesikia tu encourage sana mkeo sana.
Nashukuru.
Mwambie Mungu mwaminifu.
Amen. Amen.
You. I've never seen someone who get life
Kama sijawahi kuona mtu aliyepata maisha kupitia wanawake.
through women. I've never seen.
Kama sijawahi kuona.
You are a very good man,
Ni mwanaume mzuri sana, mcheshi kwa kila mtu, lakini jizuie mwenyewe
charming to everyone. Make sure avoid yourself
Sawa sawa dada.
from women. Yeah?
kutoka kwa wanawake.
It's not every woman, she's a woman.
Sio kila mwanamke ni mwanamke.
Others you can see outside like a woman, but inside
Wengine wanaweza kuona kwa nje kama wanawake, lakini ndani
it's a python.
Ndio dada.
ni nyoka aina ya python.
Are we together?
Ndio dada.
So be careful,
Kwa hiyo makini.
Sawa dada.
because now we're in the danger world.
Sasa tuko kwenye ulimwengu wa hatari.
Ndio dada. Sawa, nimekuelewa.
So be careful. I know you are charming with everyone,
Najua ni mcheshi na kila mtu,
but I've never seen someone find life in women.
lakini kama sijaona mtu amepata maisha kupitia wanawake.
I've never seen it.
Sijawahi kuona.
And I've never seen a woman, she get life through sleeping with a different man.
Na kama sijawahi kuona mwanamke amepata maisha kupitia kulala na wanaume mbalimbali.
Is it true?
Ni kweli.
Say it is true, man, she said.
Mtema sema ni kweli.
So I don't want to destroy your future.
Kwa sitaki uharibu hatima yako
I'm seeing you testifying, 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 but don't allow darkness to hinder you.
na kuona ukishuhudia, ukishuhudia, ukishuhudia. Lakini usiruhusu giza likuzuie.
Ndio dada.
They are using your charmingness.
Wanatumia ule ucheshi wako.
So, okay, God, I cannot speak more. God loves you so much. I'm praying for you.
Siwezi kuongea zaidi, Mungu anapenda. Kwa makini.
I love you so much. Jesus loves you so much.
Penda sana na Yesu anapenda sana.
Usiache imani yako, eh?
Amen.
Usiache imani yako. Yeah.
Asante.
Your future is bright, wewe usiache imani yako.
Na yako ni angavu.
Amen. Amen.
And God loves you.
Mungu anapenda.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.